Kajiado.
Naam, shukran sana Manzu. Na uongozi wa chuo kikuu cha Technical University of Kenya kinaomba tume ya maadili na kupambana na maadili nchini kufanya uchunguzi zaidi kuhusu kipande cha ardhi walichopewa na Rais William Ruto, kwani kimechukua muda mrefu. Dennis Mshoki ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha TUK amesema kuwa kipande hicho cha ardhi ambacho ni ekari 6 kilipewa kwao mnamo tarehe 8 Disemba mwaka 2022 ili kusaidia chuo kujenga madarasa mengine ili kuwafaidi wanafunzi, lakini mwaka mmoja baadaye wajapata shamba hilo, akisema kwamba lingewasaidia wanafunzi ambao hawana mahali pa kulala. Alidai kuwa ardhi hiyo imechukuliwa na watu binafsi fulani na lengo lao lilikuwa ni kujenga nyumba ambavyo vitawafaidi hao binafsi badala ya wanafunzi.
So on the 8th of December 2022, the President of our Republic, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, came to this university and from his benevolence and wisdom was able to give us a particular pocket of land to expand our facilities and our services as a university. It came to our attention that there's a particular entity that is trying to take that particular pocket of land and develop a particular project to generate revenue for themselves at the expense of students and the possibility of having professionals trained within this university. First and foremost, we want to condemn that particular act. And secondly, and this is the action that we want taken, with immediate effect, we would like the release of that particular pocket of land so that the development that was meant to continue on that particular pocket of land can continue soon as possible. We would like investigation to be done by the Ethics and Anti-Corruption Commission together with the National Lands Commission on why there has been a long delay in the release of that particular pocket of land.
That land, which is just adjacent to our institution, was to be submitted or to be given to us. We have comrades who are sleeping on trees. They do not have somewhere to sleep. But we have somebody who is generating income from the land that which was supposed to be given to us. Comrades power. Power. Comrades wisdom. Wisdom.
Na mtazamaji, ilikuwa ni sherehe na vifijo.